Lazima nijue huyu fungu la kukosa ni nini ambacho kinampa kiburi. Mbona amenibadilikia hivyo? Nilijua Tina akizingua kwa huyu Zawadi nitapata chochote. Sasa mbona na huyu amezingua? Nani ambaye anampa kiburi? Nakwambia atanitafuta bwana, atanitafuta. Jerry mimi ni mzuri. Atahangaika na nani sasa? He? Hawezi kuondoka. Kuna kitu ambacho labda yawezekana anataka kutikisa kiberiti. Na mimi nataka nimwonyeshe kwamba njiti zimejaa. Kwa Jerry hajaribiwi. Mimi ni mwanaume bwana, tena mwanaume rijali. Angejua nina mwanamke mrembo na msomi na mwenye kampuni kuliko yeye, angechanganyikiwa zaidi. Ngoja tuone.
Zawadi, ni lazima nifanye maamuzi magumu, tena magumu kweli kweli. Huyu Jerry ni nani? Ni mwenda wazimu tu. Kama anaweza kunichanganya mimi na mwanamke mwingine, aendelee naye huyo mwanamke mwingine. Anafikiri kwamba Zawadi nitalia. Niliapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, sitokaa nilie kwa ajili yake hata siku moja. Mashimo ya vidonda ambavyo ameingiza ndani ya moyo wangu, sitoruhusu mapenzi yanilize tena. Nimekubali, nilifanya makosa na sasa ni lazima nisahihishe makosa yangu. Najua nitampata mpenzi wangu, hata mume wangu wa baadaye, lakini sio kwa Jerry. Jerry hanifai hata kidogo. Hivi vipi Tina akija kujua? Mwanamke ni mshari sana yule, atafanya kitu chochote kibaya, na mimi siko tayari kupoteza nguvu yangu, kupoteza sauti yangu, kupoteza matendo yangu kwa ajili ya yule mwanamke muovu kama nini. Siko tayari kabisa. Unaenda wapi mama? Mbona umesimama tu hapo? Hujatoa taarifa ya wapi ambapo unaenda? Kwenye hii kampuni nimeambiwa nisimruhusu mtu yoyote aingie ndani. Wewe ni nani? Una appointment hapa? Ama ni kitu gani ambacho umekuja kukifata? Mama, nieleze basi. Umeandika kwenye daftari la wageni? Manake tokeo umekuja umesimama tu hapo. Kwa hiyo unashindwa nikusaidie vipi mama yangu? Hebu jieleze basi, nijue umekuja kufanya nini, una tatizo gani? Maria nikusaidie. Mama, kwa sababu ukisimama hapo bila kuongea chochote, utasimama siku nzima na mlinzi hawezi kukuruhusu uingie ndani. Kumebadilishwa utaratibu, kuna utaratibu mkali sana. Wewe umekuja kumwona nani? Ili tumpigie simu tumuulize, na kama una appointment inakuwa ni nzuri zaidi. Mama, nakusikiliza mama yangu. Wewe binti, hebu niangalie vizuri. Sasa hivi unajidai kwamba unioni. Wakati wote mimi si huwa napita hapa, naenda kwenye ofisi. Kwani hujui mimi ni mmoja wa mabosi katika hii ofisi? Sasa hivi unajidai umenisahau, si ndio? Nimekuja kuzungumza na Joseph. Yuko wapi? Nimesikia amekuja, nataka nizungumze naye. Alikuwa anaumwa kaka yangu, hata sijamuona muda mrefu. Unataka nisimame hapa nianze kuomba? Na umesema niombe na kitu gani? Nataka nikamwone kaka yangu, au mpigie simu mwambie dada yake niko hapa sasa hivi, nataka niingie humo ndani. Wewe kaka yangu amekuja ametibiwa kipindi chote hicho, alafu sasa hivi unaniambia nini? Nisiweze kumuona kaka yangu? Hivi wewe ni mwenda wazimu? Unataka hiyo kazi ama utaki? Utafukuzwa hiyo kazi tena kwa ajili yangu. Mama yangu, sio kwamba najidai kwamba sikujui, lakini ni taratibu ambazo zimewekwa katika ofisi hii. Mimi nitafanyaje? Mimi nafuata tu, kazi yangu ni usekretari na sio vinginevyo. Unataka nipoteze kibarua changu kwa kukuruhusu uingie? Bosi Joe yupo, alitoka. Alisema atarudi baadaye. Labda ukae katika benchi uweze kumsubiri, atapita muda sio mrefu, kwa sababu alisema achukui muda mrefu. Kuna wageni wake ambao wanakuja, kwa hiyo labda usubiri ili uweze kuzungumza naye na kufahamu mama yangu. Lakini taratibu za humu ndani zimebadilika. Nitafanyaje Maria? Sina cha kufanya na cha kukusaidia. Kaa pale, subiri aweze kupita. Ukichoka mama, unaweza ukaondoka, kwa sababu ni ndugu yako. Umpigie simu ama uzungumze naye, mtajua mahali gani pa kukutana, lakini siwezi kukiuka amri tu hivyo. Najua ni hiyo takataka imebadilisha masharti ya kuingia humu ndani. Ni hiyo takataka. Hivi wewe unajua hiyo takataka bado kidogo imuue Joseph? Huyo bosi ambaye unamwita ni mfupi. Ni mfupi, kwani ni mrefu yule. Kidogo amue baba yake akitaka kumiliki kampuni. Wewe unajua? Sasa mimi nimekuja kumfungua kakaangu macho. Halafu wewe Unaniambia nikae kwenye bench. Huyo kakaangu akifa utamla nyama umalize. Tena usinicheze mimi. Ngoja nikae pale. Alafu uone Joseph akija kama kazi utakuwa nayo. Atachagua mimi dada yake ama atachagua wewe kinyago ambao umewekwa hapo. Unapewa masharti, unapewa masharti na wewe unakubali.
Helen, nataka upitie mifumo yote ile ya kazi yako, na nakwambia hivyo kwa sababu yule HR wa mwanzo alikuwa anafanya vitu ambavyo sio sahihi. HR ina mambo mengi sana na ni vitu vingi lazima ujue. Lazima kuwe na motivation bwana. Watu watafanyaje kazi hamna motivation? Unajua kuna wakati mwingine nafikiria huyu HR kuna vitu vingi tu, hata mifumo ya ufanyaji kazi, namna ya kupeleka wafanyakazi kazini. Hakuna hizo taratibu ambazo zinawaonyesha ishara kwamba wafanyakazi hapa kazini waishi vipi, ni taratibu vipi. Mtu anajichukulia likizo tu pindi anapotaka. Hakuna kitu cha namna hiyo. Ni lazima kuwe na mfumo maalum. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Helen, uniwekee hizo taratibu vizuri, kwa sababu HR aliyopita nilimwona kama she was useless. Sisemi kwa ubaya, lakini wewe hata angalia mifumo yake. Umepitia nini ambacho umegundua katika hiyo mifumo ya HR aliyopita?
Ni kweli kabisa madam, mimi mwenyewe nimepitia. Nikashangaa ni nani mtu mwenye akili timamu anaweza akafanya hivi? Kwa sababu ukipitia ile mifumo utagundua kabisa kuna sehemu ambayo haiko sahihi. Madam, HR iliyopita alikuwa aje kufanya kazi. Yeye alikuwa anakuja kufanya mambo yake. Na nikikuonyesha ile mifumo mizima, hakuna kitu ambacho ameandika. Wafanya kazi lazima kuna taratibu za kufanya kazi katika ofisi zote, lakini yeye hakuweka taratibu za mfanyakazi kwenda likizo, hazipo. Sick leave, mtu anachukua jinsi anavyotaka. Emergency leave, mtu anaenda muda na wakati wowote. Ikitokea watu wote katika kampuni wameenda, je, nani atabaki katika kufanya kazi? Vitu, yani kuna vitu vya msingi havipo. Even hiyo motivation ambayo unasema hawatii morali kwa wafanyakazi. Wafanyakazi watatoaje, watapataje morali ya kufanya kazi? Hiyo ni muhimu pia.
Nashukuru kama umeliona hilo. Mimi nashukuru sana. Ndo kitu kimoja ambacho nilikuwa nasubiri uweze kuniambia. Basi fanya hilo kwa haraka. Badilisha ile mifumo kwa haraka. Unajua unapopata nafasi ya kubadilisha ile mifumo, mambo yanakuwa mazuri. Kampuni lazima iwe na taratibu na sheria zake ili kuweza kuhakikisha kwamba tunapata mafanikio ambayo ni positive. Sio kila wakati tunapata mafanikio ambayo kunakuwa na wafanyakazi ambao ni underperformer. Kwa sababu gani? Unakuta mfanyakazi amekaa miaka 7 hajawahi kwenda likizo. Inatokeaje? Ni lazima aende likizo. Yeye anakuwa anafanya nini hapa kazini? Binadamu wanachoka. Unajua wewe fanya kazi yako. Sitaki kuingilia katika kazi yako, lakini naamini kwamba Helen uko vizuri. Na ndio maana nimekuajiri hapa Joseph Enterprise.
Madam, huwezi amini, umesoma magazeti ya leo, yanatuchafulia kampuni yetu. Watu wanasema tumeiba design za kampuni ya Tina. Imekuwaje madam? Nani huyo ambaye anatuchafua kiasi hiki? Anashusha soko letu katika biashara. Inabidi madam uchukue tahadhari za haraka, la sivyo tutapoteza wateja wote. Madam, mimi nimeshangaa sana na hizo design ambazo wanasema tumeiba ni za kwetu. Ni nani ambaye anatoa hizi design hapa katika kampuni? Madam, umesikia hili? Hebu nenda kasome gazeti la leo. Labda yawezekana kuna kitu ambacho unaweza ukakiona ama ukapitia katika mitandao madam. Maanake mimi nimechoka na hizi habari. Nimejisikia vibaya sana kuweza kuzisikia katika hii redio ambayo ilikuwa inatangaza. Sasa wawekezaji wetu watasemaje? Tumekuwa wezi sasa, hatuko creative, wataondoka. Tutaishije madam? Wafanyakazi wawekezaji wakiondoka, madam, fanya kitu bwana.
Mungu wangu. Magazeti ya leo. Huyu ni Tina mwenyewe. Huyu msichana nijui Ananitafuta nini mimi? Anataka kupata nini kutoka kwangu? Mbona jamani nakutana na vikwazo vingi sana? Kwa nini ananichafulia? Jessica, inabidi tuje na reason za msingi zikionyesha kwamba zile design zilikuwa za kwetu. Mimi nitatafuta, nitaenda kwenye vyombo vya habari niweze kuzungumza nao watu wangu. Yawezekana wawekezaji wetu wakatukimbia kwa hili. Ni kosa kubwa sana. Mimi mwenyewe niliambiwa na huyu msichana, lakini sikujua kama ni kitu serious namna hiyo. Chantel sasa, hizi changamoto za biashara, wakati unataka uende mbele, kuna mtu anakuvuta nyuma. Jamani, Angejua namna gani ambavyo ninafanya kazi usiku na mchana katika hii kampuni, asingethubutu kufanya. Lakini ngoja nikwambie Jessica, huu sio muda wa kukaa na kuanza kulalamika. Hii kampuni haitoanguka. Jasho la mtu haliendi hivyo tu. Nimefanya kazi kubwa sana kuinyanyua hii kampuni. Kwa nini niruhusu ianguke? Siwezi kuiruhusu. Sasa sikiliza nikwambie. Niitie Gabriela. Nataka aandae mkutano na waandishi wa habari. Nina mambo mengi sana ya kuweza kuzungumza. Huyu Tina asijidai mjanja tu, lakini pia ni lazima tuchunguze ni nani kati yetu ambaye amevujisha michoro yetu. Ni nani? Inawezekanaje jamani? Binadamu hawana huruma. Namna ambavyo tunakaa, tunajipinda, tunafanya kazi, yaani mtu hivyo tu anakuja kuchukua michoro yetu na kusema ni ya kwake. Ngoja uone. Haliendi hivi tu, ni lazima kitu kifanyike. Atakayefanya ni nani? Ni mimi Chantel Gonzale. Mama, uliniambia utanipa mshahara leo, lakini umechelewa, hujanipa huo mshahara. Nataka niwatumie ndugu zangu, angalau wapate kitu cha kula nyumbani. Mama, na mimi nataka ninunue vitu vyangu vidogo vidogo, hata mafuta yameniishia. Nimekuja kukuomba basi mama, uweze kunipatia huo mshahara, niende hapo kwa Mangi nikatume kiasi kadhaa nyumbani. Mama, samahani kwa usumbufu lakini. Hivi we punda, ulinipa hiyo pesa. Unachojua tu ni kuja kutaka mshahara. Unataka mshahara. Mshahara gani? Uliweka hapo? Kazi ufanye vizuri, unataka mshahara. Nikuulize, kama kazi zangu unashindwa kufanya vizuri, unavunja sahani zangu. Unakaa pa mume wangu unaanza kunichekea chekea. Ni mshahara gani ambao unautaka? Yaani wewe zikifika tarehe za mshahara ndo unakuwa wa moto kama pilipili hivi, si ndio? Unafikiri sasa nimekaa hapa mimi kwa ajili ya kukupa mshahara, si ndio? Unafikiri Maua na kuangalia tu namna ambavyo unavyochekeana na mume wangu, unamtaka, si ndio? Kwa sababu yule ana nyota ya wasichana wa kazi. Alafu unakuja unaniambia kwamba Maua na mama, kwanza hebu sahisha kauli yako. Mimi mama yako mimi na uwezo wa kuzaa takataka kama wewe. Naanzia wapi kwanza? Wewe unaona watoto wangu wanafanana na wewe? Wewe Yasinta wewe. Wewe tena unikome kikomazi mkubwa wewe. Njoo mwambie huyo babako ambaye umekaa unamchekea chekea kila wakati akupe huo mshahara. Ninyi hunioni hapa nyumbani kila wakati. Kwa hiyo unataka nitoe wapi mshahara? Wewe huone hata aibu. Hebu toka bwana, kafanye kazi zako huko. Niache mimi niwaze mawazo ya kiutu uzima. Mshenzi mkubwa wewe. Da, hata nyumbani sijui nitaenda lini. Yasinta, mbona nimepotea namna hii? Najuta hata kutoka nyumbani kwa sababu hata mshahara sina, simu nilinyang'anywa, siwezi kupiga simu nyumbani, sijui nani atanitoa katika hii shida ambayo niko nayo. Hii shida ni kubwa sana. Huyu mama mbona ananiongelea vibaya? Angekuwa na roho nzuri kama mume wake, kidogo ingekuwa nafuu. Hey, Yasinta, napata shida. Mama yangu natamani kama angejua. Japo kwetu ni masikini, lakini hatujawahi kuishi maisha mabaya namna hii. Ha! Huku mjini, unatoka kijijini, unasema ngoja nikafanye kazi nitafute riziki japo ya familia yangu. Lakini mateso ambayo tunapitia, natamani kama familia zetu zingejua. Da! Sijui jamani, nitatokaje katika hili dimbwi? Nani ambaye atanitoa huku? Mbona nazama? Yasinta, nimemkosea nini Mungu mimi jamani? Halafu ili Zamira sikuliambia namna gani liende likachunguze. Hili linaweza likaenda kata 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 kata, likafika mpaka kule, likaenda likamuuliza mhusika. Mimi nimemwambia achunguze chini kwa chini, kwa sababu hii takataka Rebecca ilinipandisha mashetani. Yaani nimewaza nimewaza mpaka nikaamua sasa nataka nijinyonge, kwa sababu sijaona thamani yangu huku duniani. Mtu ambaye amenileta jela halafu akaenda kuoa tu kitangalili mmoja ambaye yupo yupo tu. Yaani anaenda kuoa tena yule mwanamke aonekane hata sura yake mbele ni wapi nyuma ni wapi. Mtu mwenyewe mfupi utasema kimba la asubuhi, alafu aanze kunisumbua mimi. Amina, Amina, mtoto wa karne na karne, ananijua mimi vizuri, anajua ni matukio mangapi nimewahi kufanya. Nilifanya hivi kwa sababu ya mapenzi ya Dorian. Naona sasa na huyu Dorian mwenyewe kifo kinamuita, kifo kinamuita, kwa sababu atakaponisaliti ndipo nitachefukwa zaidi. He? Makubwa. Mama, unakuja kunisimamia katika njia yangu jamani, huku mjini kuna mambo mengi. Mimi nina shughuli zangu jamani, napita na shughuli zangu, najua mimi naelekea wapi. Mbona hivyo?
Mbona kuniangalia na jicho hilo kama mke mwenzako mama? Mbona una hasira kali na mimi namna hiyo? Kwani nimekufanya nini mama yangu? Na mimi kugombana na wamama sijui. Mimi kugombana na watu wazima siwezi. Sitaki laana mama yangu vipi kwani? Jina langu naitwa Fatuma Kibadule. Haya niambie, umeambiwa nini mama? Maanake kifua kinakufukuta sijui kama kitu gani. Mama, au nimefanana na binti yako? Mama, hebu sema basi nikuelewe ni nini ambacho nachokitaka kwa Fatuma Kibadule weye. Maanake Fatuma Kibadule sasa hivi uko nakwenda. Nawahi nikanunue maanjumati jamani, mume wangu wote wanakaribia kurudi huko, nipeleke nikapike. Napika mama, Hebu niambie bwana mama. Ah, mama wewe. Hiyo ndo salamu ambayo unaweza ukamsalimia mama yako ambaye umekutana naye njiani. Mama yako ndo hivyo ambavyo unamsalimiaga. Sikiliza nikwambie binti, ninamtafuta binti yangu anaitwa Erika. Amezunguka sana na hii dunia. Nimekuona tu wewe nikajua ndo yule yule. Niliwahi kumwona na rafiki yake wa design kama yako. Nilikuwa nataka kujua kama unajua mahali ambapo anakaa, kwa sababu nataka nizungumze naye, na haya mazungumzo ninayotaka kuzungumza naye ni mazungumzo ya mzazi na mtoto wake. Hivi nyinyi hii dunia mnaichukulia kama ni ya kwenu eh? Ukishavaa hilo wigi likipepea pepea hivi unajiona sasa sijui umekuwa nani, umekuwa sasa unatuuzia hewa, si ndio? Yaani unaniambia mimi hayo maneno. Wewe shukuru, shukuru Mungu, hapa ni barabarani. Ningekukata vibao ambavyo usingekausahau katika maisha yako. Ningekunasa vibao vitatu, koje ungekutoka. He, makubwa makubwa haya jamani. Fatuma Kibadule, naona vitu vingi mie jamani, watu wamechanganyikiwa siku hizi. Mama huyo Erika simfahamu mama yangu, nenda kamtafute mahali ulipomweka binti yako, na kama ni mkubwa kama mimi, jua sasa hivi kashaolewa. Hujala mahari, hautakula mahari tena. Hebu niache mama niende na shughuli zangu, nimeshakwambia mie nimeolewa, na kama huyo binti yako yeye adanga, mie sidangi. Mimi nimeolewa, naishi na mwanaume ambaye ana kazi na ana hela. Na wacha nikwambie, mimi nina bangalo, nina chumba aina bangalo. Mama, umeshawahi kuona? Endelea kamtafute binti yako bwana wewe. Mama, wacha uchizi wewe. Ai, nakushangaa yani, nashangaa vingi jamani. Mtu anakuparamia tu na kuanza kukuongelea mineno. Ha? Mama, uninase vibao, unanijua mimi? Unaninasaje vibao? Yaani unaona Fatuma Kibadule wa kukaa tu hapo anaswe vibao sasa. Makubwa haya jamani. Njoeni mnisaidie mtaa wa 12 jamani, huyu mama sijui kichaa kimempanda. Mama, ningekujazia nyuki hapa au siafu wangekung'ata mpaka kwenye moyo. Sijui binti yangu atakuwa ameamkaje huko. Nilikuwa sitaki kumwonyesha kwamba nyumba anayokwenda sio nyumba sahihi, lakini kiukweli pale hajaolewa. Najua Andrea anampenda sana Larry, lakini yule mama mkwe ni tatizo na changamoto. Mama alishindwa kuamka katika kiti chake aje anisalimie. Kweli kabisa nilimpa mkono, alikataa. Mama sijui yukoje yule, ana roho mbaya sijawahi kuona. Nilijisikia vibaya sana, lakini sikutaka kumwonyesha binti yangu. Da, Mungu msaidie binti yangu, mwekee mkono wako wa baraka aweze kuishi na mume wake vizuri. Itabidi tu niwe tayari kumpokea binti yangu.
Joyce,